Kulala na wanawake wengi si mafanikio, sio mafanikio kabisa. Tunaelewana? Wala hakuna tuzo yoyote ya kulala na wanawake wengi zaidi ya kuambulia magonjwa na maradhi. Leo naongea kwa upole na kwa unyenyekevu ili kila mmoja aelewe. Mafanikio makubwa ya mwanaume ni kupata mwanamke mmoja ambaye atavumiliana naye, ataheshimiana naye na kujaliana. Sisi tunaelewana? Yaani unatakiwa unisikilize kwa makini ili aweze kupambania maisha yake, wapambane kwa pamoja. Umenielewa? Kumbuka, mwanaume hodari anajua kuwa ndoto zake kubwa ni kuhakikisha analala na mwanamke mmoja, bali kuwa na wanawake wengi ni kuharibu ndoto zako na kushindwa kutimiza malengo yako. Huwezi ukatimiza ndoto zako. Kumbuka, ujana ni maji ya moto ambao una ushawishi wengi sana, lakini mimi leo nimechukua nafasi kushauri wanawake wengi sio sifa. Wanawake wengi wanachelewesha maendeleo. Mwanamume lijaliwa anakuwa na mwanamke mmoja, hao wengine unapoteza muda wako. Sisi tumeelewana? Mungu yupo kutuonyesha njia pasipo na njia. Pia kutoa mimba kwa mwanamke si dhambi tu, bali pia ni hatari kwa afya yako. Awi awa.